Pamoja na jitihada za wadau na serikali katika kuhakikisha changamoto ya maradhi ya macho inaisha, ila bado tatizo hilo limekuwa likisumbua katika maeneo mbalimbali ya mijini na vijijini. Taasisi ya Space Service kwa kuliona tatizo hilo lilivyokuwa kubwa, wanaamua kupima afya za macho kwa wananchi wa vijiji mbalimbali katika mkoa wa Kaskazini Unguja na Kusini, kupunguza kasi ya wanaopata matatizo hayo.
Lengo letu kuu ambalo tulikuwa tunalifanya ni kutoa huduma za miwani, upimaji wa macho na miwani bure kwa wananchi wetu wa Zanzibar. Kwa nini tulifikiria kuja Zanzibar? Kwa sababu tuliona uhitaji ambao upo ni mkubwa kulinganisha hata na mainland. Hiyo ndo sababu kubwa ya sisi kuja hapa. Dhumuni letu la sisi kuwepo siku ya leo hapa ni kuwasaidia wale watu ambao, kundi la watu ambao wamekuwa wamepata tatizo la mtoto wa jicho, wamefanyiwa upasuaji au wanasubiri kufanyiwa upasuaji. Ni moja ya kundi ambalo limekuwa linasahaulika kwa sababu akishajua tu tatizo ni mtoto wa jicho anaonekana kwamba hapasi kuwa na miwani, hahitaji miwani ya kusomea, hahitaji miwani ya kuangalia mbali. Ni kweli hahitaji miwani za namna hiyo, lakini anahitaji miwani ambayo ni moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha yake, ambayo ni miwani ya jua. Na hiyo ndo sababu ya sisi kufika hapa leo kwa ajili ya kuweza kuwapatia miwani za jua ili ziweze kuwalinda macho yao kwenye tatizo walilonalo na lisiendelee kuongezeka.
Daktari dhamana hospitali ya mkoa wa Makunduchi Muhammad Mnyimbi anasema ujio wa taasisi hiyo iliyoamua licha ya kupima imegawa miwani. Hata hivyo, anasema kwamba hatua hiyo imesaidia sana, kwani wananchi hasa vijijini hawana utamaduni wa kutembelea vituo vya afya, ila pia wamewapunguzia gharama wananchi wanaohitaji kupatiwa miwani. Huku mkuu wa wilaya Kaskazini A Unguja Sadifa Hamisi Juma akiwataka wadau hao kuendelea kusaidia wananchi, kwani huduma bado inahitajika.
Ugeni huu wa swala ya matoaji ya miwani kwa ajili ya wagonjwa ambao washafanyiwa operation za cataract kwetu sisi ni muhimu na tunashukuru sana, kwa sababu ni msaada mkubwa sana ambao tunautarajia au tunauhitaji kwa kipindi sasa. Kama inavyojulikana, kliniki ya macho haikuweko na wagonjwa wetu wengi au jamii yetu walikuwa wanafuata mazingira ya mjini, na mazingira ya watu wa vijijini kwenda mjini kama tunavyojua ni shida. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa kuanza kliniki ya macho, tunashukuru sasa kwa kusaidiwa tena vifaa vya kutuwezesha kutoa hizi huduma kwa ujumla. Kujua tatizo la mgonjwa tunajua ni kesi nyingine, na kupata matibabu mgonjwa wetu ambaye tumemjua tatizo lake ni kesi nyingine. Kwa swala ujaji huu watu wa miwani hatuna budi kuwashukuru, na tunawashukuru kama hospitali, tunawashukuru kwa niaba ya jamii yetu kwa ujumla. Asante sana.
Kampuni ya Space Savers tunaishukuru, tunaipongeza kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Lakini kwa upande mwingine pia tutawapongeza wazee wa eneo hili la Tazari, tunawapongeza na wao kwa ungwana wao, utu wao, ubinadamu wao, kwa kuweza kuacha ya kwao muhimu, wakaja wakasema kwanza wanaitikia wito. Maana mtu unaweza ukamwita asije, maana ana hiari yake. Hili ni jambo la hiari. Unapoitwa kuna mambo mawili, na hasa katika mambo ya hiari, kuja ama kuto kuja. Kwa hiyo tunawapongeza sana wazee wa eneo hili la Tazari kwa kuitikia wito wa serikali, wa kampuni, kwa kuja kusema kwanza wanaitikia wito kujua kuna nini huko wanakoitiwa kabla ya kujua hicho wanachoitiwa. Sasa bahati nzuri wanaitiwa kwa jambo jema, ili kuja kupata miwani hii ya kuja kuwasaidia wao kuweza kusaidia huko katika maeneo wanayotembea. Maana wenye matatizo ya macho, maana yake kwa kiasi fulani hapa watakuwa wamesaidiwa ya huko ambako wanakokwenda, jua lisiwaumize. Maana miwani hii imekusudiwa hasa kwa wale ambao waliofanyiwa operation wa mtoto wa jicho. Kwa hiyo mtu kama yule akiangalia jua huwa linamuumiza. Kwa hiyo kwa kupitia kampuni hii pamoja na serikali ya Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi viongozi wa wilaya kwa pamoja kasema basi leo tutaanzia watu wa Tazari, tutakwenda kidogo kidogo mpaka tutawapata walio wengi. Kwa hiyo kama ni maongezi ya kutoa shukrani kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hayo ni maeneo ambayo nimewagusa. Tutawashukuru pia pamoja na madaktari wetu Kwa kuweza kuorganize hawa watu kupata taarifa, kuwapa taarifa huko kuja kupata huduma hii.
Hatua hiyo imeendelea kuwapa faraja wananchi waliofikiwa na huduma hiyo, kama hapa naibu sheha wa shehia Tazari Mati Haji Mati anavyofafanua.
Nashukuru kwa serikali kutuletea madaktari katika shehia yetu kwa ajili ya kuja kuangalia uchunguzi wa macho, na vile vile ni jambo zuri katika jamii kwa sababu huwezi jua kwamba una matatizo gani. Kwa hiyo nashauri wanajamii waweze kufika katika vituo vya afya ili kuweza kujua kucheki afya zao, hususan kwa upande wa macho, kwa sababu utakapojua afya yako utajua kuweza kuishi vizuri katika jamii na kuweza kujijua jinsi gani ya kuweza kujikinga katika mambo mbalimbali. Lakini vile vile na waomba wale ambao kuwa hawajaweza kufanyiwa mambo kama vile upasuaji, basi waje waweze kucheki afya zao ili waje wacheki macho yao ili waweze kujua matatizo yao, kama kuna tatizo kubwa ambalo kwa litapelekea kupatia upasuaji katika jamii, ili waweze kupatia upasuaji hiyo na kuweza kupata huduma nzuri.
Maeneo yaliyofikiwa na huduma hiyo ni pamoja na Tazari na Kivunge kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na Makunduchi katika mkoa wa Kusini Unguja. Ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Abdalla Kopsi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.